Blue economy policy is defined as sustainable use of the sea, coasts, and other water bodies, as well as related resources for socio-economic development while preserving the environment. Therefore, the theme of this forum, focusing on investment in conservation and sustainable development, aligns perfectly with our vision. We believe that economic growth and environmental stewardship are not mutually exclusive, but rather are complementary goals that can and must be pursued together. I'm pleased to know that USAID, through Heshimu Bahari Project, is working with different government and private entities to address the challenges and obstacles of marine conservation across Tanzania.
Kuna viwili vinafunguliwa mwezi ujao wa August, lakini kuna visiwa vingine viwili vitafunguliwa mwakani mwanzoni mwanzoni wakati wa Januari pale. Kwa hivyo uwekezaji huu unakwenda vizuri, na tija kubwa ambayo tunaipata katika uwekezaji huu ni swala zima la ajira kwanza. Ajira ambayo zitakuja kama tulivyosikia huku, visiwa hivi vitaleta ajira sio chini ya watu 6,000. Ni ajira nyingi sana kwa nchi kama hii. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba vile visiwa vitatumika kwa ajili ya kuongeza tija katika uchumi wetu, kwa maana ya mapato ambayo tutayapata pale, lakini kupata watalii wale ambao ni wa hadhi ya juu sana. Mfano kisiwa cha Bawe peke yake, kulala usiku pale minimum rate ni dola 3,000 mpaka dola 25,000 kwa usiku mmoja. Hii haijawahi kutokezea Zanzibar. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa vision yake ya kuleta kitu kama hichi ambacho kwa kweli atakuwa na muono zaidi wa baadaye kwa visiwa ambavyo vimebakia, kwa sababu katika kipindi hichi tunaangalia hivi visiwa 16 ambavyo tumevitoa vitaleta impact gani. Tutaangalia na yeye atatuongoza hivi vilivyobakia tutavifanya nini. Na hapa nisizungumze na visiwa vidogo vidogo tu. Katika bahari yetu hii tunapozungumza swala la uchumi bluu, ndani yake kuna mafungu ya bahari ambayo pia hayatumiki. Tuone yale yatatumika vipi kwa kuleta uchumi bora katika nchi yetu, kuvitumia ili watalii waweze kuenda katika yale maeneo, lakini kuwe na huduma ambazo ni nzuri na kuna usalama wa kutosha katika maeneo yale. Visiwa vyote ambavyo tunavyo kutokana na utafiti tulionao vidogo vidogo ni 52 na zaidi, na mafungu yapo karibu 15, 16. Hivi visiwa ambavyo tayari tumeweza vikodisha, kuna ambao tayari wameshaanza kazi na wako kukamilisha kazi zao, visiwa vikiwemo Bawe pamoja na Pamunda A na Pamunda B. Lakini kuna visiwa ambavyo tayari wameshaleta maombi yao kwa ajili ya kupata vibali vya ujenzi, vikiwemo vya Kwale, vikiwemo vya kisiwa kile cha Misale cha Pemba, kisiwa cha Mtangani Pemba. Vyote vimeshaleta maombi na tayari wameshakamilisha hizo taratibu zinazotakiwa. Sasa hivi tunawasubiri wao na tunawahimiza waanze hizo shughuli. Lakini serikali ina mpango pia kwa wale ambao wamepewa na hawajafanya lolote mpaka sasa hivi, kuvifuta visiwa vile, kuvirejesha, tuwape wawekezaji ambao wako serious kuweza kuleta tija ambayo tunaihitaji hapa. Lakini chengine ni kwamba hivi visiwa ambavyo vimebakia tunaangalia kwanza impact itakayoonekana kwenye hivi visiwa ambavyo tumevikodisha. Baadaye tutajua, kwa sababu vingi hivi vilivyokodishwa mara hii ni masuala ya utalii. Research yetu inaonyesha katika visiwa kuna miradi mingi inaweza kaja. Inaweza kuwa ni activities za masuala ya, unaweza kuweka sports katika visiwa, ukaamua kisiwa kimoja kiwe ni kwa ajili ya kucheza golf tu, ukaamua kisiwa kimoja kiwe kwa ajili ya makazi ya watu ambao wana pesa zao nyingi, tunaita real estate. Ukaweka kisiwa ambacho kazi yake ni suala la research tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpango huo upo na serikali iko tayari kuhakikisha kwamba visiwa hivi vinatumika accordingly.
Kwa upande wa miradi ya visiwa, mpaka sasa ni jumla ya visiwa 17 vimeshawekezwa na makampuni 16, ikiwa ina jumla ya mitaji wa dola milioni 385.4. Naomba niwafahamishe kwanza, utaratibu wa ukodishaji visiwa hauishii ZIPA tu. Utaratibu wa ukodishaji visiwa unaanza ZIPA kwa kushirikiana na Kamisheni ya Utalii, kwa kushirikiana na watu wa uhifadhi wa bahari, watu wa mazingira, pamoja na watu wa kulinda antiquities, hizi archives zetu.
Kwa kushirikiana hivyo, mikakati yetu ni kwamba kuhakikisha visiwa vile haviwekezi zaidi ya 10% ya eneo la kisiwa kile, lakini zaidi katika mkataba wetu ni kwamba ni lazima mwekezaji awe anatunza mazingira, na mkataba huo lazima mwekezaji ausaini kupitia cheti chake cha uwekezaji.